Audio Jungle. Audio Jungle.
Umetoa wapi ujasiri wa kumpiga mkeo kiasi hicho?
Mwenyekiti, kama mnavyonifahamu mimi sina tatizo na mtu yote hapa kazini.
Na saizi naomba unipishe eneo langu la kazi. Hakuna cha faini tena.
Haki zetu.
Bwana we lala. Usiku mmoja huwezi kufa, kesho nitakupikia.
Nimevumilia, lakini hili lililotendeka imebidi nije nikwambie.
Kama unasubiri haki humu ndani, utasubiri mpaka mbwa atavaa suruali.
Yeah. Hatuna amani nyumbani na kazini, ugomvi mitaani, kama tuko vitani, ndoa zetu majumbani zishakuwa matatani, ugomvi majumbani, hakuna amani. Haki wapi haki? Haki wapi haki? Haki wapi haki?
Mbona unajizimua asubuhi mwana? Hujaingia nani job?
Ah, pale mishe mwanangu sio poa. Kuna boya jana kajichanganya nikapaa naye. Ila mwenyekiti kanifukuza mimi kamwacha yeye. Hiyo sio haki.
Kwa hiyo wamekubwaga mwanangu.
Wamenibwaga mwanangu.
Sio kesi. Unajua nini? Si unamfahamu yule Kolo aliyemwoa sister yule Ami? Aminuru unamaanisha. Unajua amemfanya sister kuwa ngoma ujue. Kila siku ni midundo, mingumi nini? Sawa? Taarifa zinakuwa kila siku sister anazingua analalamika. No. Sasa jamaa katimba ujue, afu kaingia choo cha kike ujue. Alafu kitu kingine anaongelea masuala ya unyumba. Mimi namwambia vitu vya msingi kumpiga sister, ananiambia masuala ya unyumba.
Kwa hiyo yeye anataka wewe umpe.
Na anamaanisha hivyo. Ndio maana nimemzingua ujue.
Naona amejisahau. Atakuwa akajisahau huyo boya.
Tena katimba kweli. Sikia, wameturudisha kwenye mfumo.
Beto na mangati.
Ngoja mimi nipite kati. Poa, tutasomana afu tutamaliza.
Imeisha hiyo.
Nani nakemea hivi? Mimi? Wapi napata kiburi?
Ni masiko tu, masiko tu ndo naeka hapa na si kitu nyingine.
Nyinyi anarudi na ile ng'ombe yenu ile nalete hapa.
Nyumba hii hapana.
Anza na njia, yale mengine siku ingine.
Haya, sawa maji. Tuanze na chia.
Sawa.
Okay.
Na bibi yako ameletwa.
Hujaivisha? Mbona usiku umeenda? Hii karibia saa 6.
Mimi nimeshakula.
Mke wangu Mariam, mbona hujaniamsha sasa tukala wote?
Mimi nimeona umefika umelala, nikajua umeshiba.
Unasema?
Eh.
Yaani wewe unajua kabisa nilikuwa kazini. Nimekula wapi? Na pesa matumizi nimekutumia. Sasa hicho chakula nimepikiwa na nani? Mke wangu, mbona ubadiliki? Kama ningekuwa nimekula huko niliko, si ningekupigia simu nikakwambia mimi sili, au nilipofika hapa singekwambia mimi sili.
Mimi mwanzo nimejiongeza hivi. Maana mtu ukiona amelala afu usiku amefika lala, sema kashiba.
Unajua Mariamu, acha masiara. Acha masiara, unajua. Mimi na njaa tangu saa 6. Sijala chochote. Alafu unaniambia wewe umekula chipsi. Na pesa nimeagiza.
Huu ni muda wa kulala. Kwa nini unaangalia TV? Eh? Hivi mimi nimelala hapa. Hmm? Kwa nini wewe unaangalia TV? Sikia nikwambie, haki zangu ziko wapi sasa? Eh? Kulala na wewe ni haki yangu mimi. Kwa nini unafanya hivyo?
Hivi una matatizo eti? Nakuuliza una matatizo?
Na matatizo gani? Eh? Hii kulala na wewe ni haki yangu mimi. Eh? Haya, mimi haki zangu za msingi nazipata wapi?
Hivi wewe mbona upendi kuniona mimi nikiwa na furaha lakini? Unapenda kuniona mimi kila wakati nimekasirika, sina amani, ninaongea ongea, ndo furaha yako, si ndio? Yaani unanikuta naangalia TV, unakuja unanizimia, unajua hiyo season ina umuhimu kiasi gani kwangu mimi?
Sasa nikuulize kitu. Hivi kati ya season na mimi, nani mwenye umuhimu?
Bora season.
Nimedunduiza niwezavyo kama mwanaume anayejali familia. Nikakutumia kale niliko kapata, sijala chochote. Alafu unaniambia eti umekuta nimelala ukajua nimeshakula huko niliko. Eti umeshakula chipsi. Sikiliza, mimi na njaa. Nahitaji kula. Naomba hiyo simu.
Sikiza nikwambie. Simu yangu ni yangu na yako ni yako. Sasa iweje leo niombe simu yangu?
Hivi kwa hujui kwanza kuanzia saa 6 mpaka saa hizi saa 6 sijala.
Bwana we lala. Usiku mmoja huwezi kufa, kesho nitakupikia.
Yaani mimi unaniambia kwamba nilale usiku mmoja siwezi kufa. Wewe mbona umekula? Mbona hujalala usiku mmoja? Ukasema kwamba hautokufa. Eh? Umeenda kununua chips umekula. Lakini mimi unaniambia nilale usiku mmoja siwezi kufa. Hivi mwanamke unajitambua, unajielewa?
Unga huu hapo. Maji yapo. Unaweza ukapika.
Kwa mimi ndio nipike? Eh? Nimeshinda nahangaika kutwa nzima na kuhangaikia wewe. Lakini leo hii sasa hivi unakuja unaniambia kwamba unga huo hapo, mboga hizo hapo, pika. Kweli? Nipe hiyo simu.
We.
Nimesema nipe hiyo simu.
Tena we ukome ukomae.
Nipe hiyo simu.
Nipe hiyo simu, ipeleke wapi simu yangu? Nakuja simu yangu ipeleke wapi?
Unajua simu ndio inakupa kiburi, unashindwa kunipikia chakula.
Nimesema sikupi simu.
Nipe hiyo simu.
Simu ni ya kwangu, wewe kuhusu.
Nipe hiyo simu.
Nikupe kazi gani?
Nipe simu.
Kwenda huko.
Yaani mimi ndo nimeshikilia pepo yako. Kwa wewe utakapokuwa unaishi vizuri na mimi, yani hamna tatizo kabisa, wewe ni peponi moja kwa moja. Lakini vitu unavyovifanya, mke wangu, chonde chonde. Eh?
Kwa pepo gani ya maana bwana? Kazi tu kukaa mnakaa mnawazingua wenzenu, afu mzee.
Ongea taratibu sasa.
Umetafuta mwenyewe afu sasa unaniambia nipunguze sauti, nipunguze sauti nini?
Mimi usiniite mzee, niite mme wako. Eh? Kwa nini unafanya hivyo lakini?
Nimesema usinivuruge, unisikii? Mzee usitake kunizingua. Sitaki kabisa univuruge. Hivi mimi ndo nina usingizi wako? Nakuuliza nina usingizi wako? Unataka kulala si ulale, mimi nimekuzuia kulala?
Basi endelea kuangalia.
Mijanaume mingine sijui ipoje.
Basi.
Haipendi kuona wenzao wakiwa na raha, sijui ikoje hivi.
Basi ameisha. Lakini mke wangu, sikiliza nikwambie. Yaani mimi kulala na wewe ni haki yangu kabisa. Kwa nini unaninyanyasa namna hii?
Haki gani unaidai humu ndani? Haki gani unaidai humu ndani?
Sawa. Si umeona kwamba mimi sitakiwi kupata haki yangu basi.
Kwendaga huko bwana, kukaa tu mnasumbua sumbua wenzenu mnawazingua tu.
Kagua simu yako.
Hivi mwanamke siku hizi hivi mwanamke kwani hutaki kubadilika kila siku? Unanilaza njaa na kunipiga unanipiga. Haki zangu nazitoa wapi? Tutaona. Na matumizi itakuwa story.
Utatoa tu.
Story tutaona sasa. Tutaona.
Utatoa utake usitaki.
Mimi nimekwambia hivi, sitoi hata 100. Kuanzia kesho sitoi hata 100.
Utatoa labda sio mimi.
Tutaona. Yaani unazitoa kama sio mimi nazo nazitoa mfukoni. Tutaona.
Ndoa zetu majumbani zishakuwa matatani, ugomvi majumbani, hakuna amani. Haki wapi haki? Haki wapi haki? Haki wapi haki? Yeah. Haki wapi haki? Haki wapi haki?
Haki, wapi haki?
Lakini mke wangu, kaa ukitambua unachokifanya sio.
Usinichoshe bwana. Mijanaume mingine sijui ipoje, ipo ipo tu. Kukaa tu kukera wenzenu ndo mnaona raha.
Haki zetu. Yeah. Yeah. Hatuna amani
Mke wangu, hivi umeamua kabisa kuvunja amani ya ndoa yetu ndani eti? Umefika hatua unanipeleka kwa mwenyekiti, bado haitoshi unaenda kunishtaki kwa kakako Shenko, mvuta bangi mwenye rasta kisogoni. Unaweza ukaniambia kosa langu ni lipi mpaka unifanyie yote hayo? Nataka unijibu.
nyumbani na kazini, ugomvi mitaani, kama tuko vitani, ndoa zetu majumbani zishakuwa matatani, ugomvi majumbani, hakuna amani.
Ah, bwana shemeji.
Naam.
Haki.
Karibu sana bwana shemeji.
Asante sana bwana shemeji.
Ndio.
Salamu alaykum shemeji.
Wa alaikum salam.
Kwema ndugu yangu.
Kwema kabisa.
Sawa sawa.
Karibu shemeji yangu.
Asante sana.
Kiti hicho bwana kaa.
Haya shemeji.
Ndio bwana shemeji. Habari za siku?
Ah, njema.
Mdogo wangu wa jambo.
Hajambo kabisa. Sijui nyie huko.
Ah, mimi namshukuru Mungu kwa ujumla tuko salama, mambo yanakwenda alhamdulillah.
Sawa sawa shemeji yangu, ni jambo jema.
Shemeji yangu, sio kawaida yako kunitembelea ofisini.
Ah, ni kweli shemeji, ila imenibidi.
Umemaliza au bado unaongea?
Sijamaliza, nimeweka kituo.
Kwa hiyo wewe unataka nini?
Nataka haki zangu kama mwanaume ndani ya nyumba.
Unapajua kivulini? Na kama unasubiri haki humu ndani, utasubiri mpaka mbwa atavaa suruali.
Kwa hiyo umeshindwa kutofautisha jinsia zetu, kuwa mimi ni mwanaume, wewe ni mwanamke.
Usinifokee. Umesahau alichokisema mwenyekiti? Alisema ukinisumbua tu nirudi kwake, nikaeleze tena maelezo mapya. Au unataka nikurudishe? Sasa hivi naenda kuomba barua ya kukupeleka polisi.
Aha.
Unajua shemeji, nimeona nikienda kazini bila kupita hapa itakuwa si vyema. Kwa kweli wanasema ndoa ni kuvumilia, lakini hili limenizidi, imekuwa too much. Shemeji yangu, mdogo wako amebadilika sana. Yaani imefikia wakati nimevumilia, lakini hili lililotendeka imebidi nije nikwambie. Amesubutu, yani imefikia wakati mpaka ananilaza njaa na nimetoa matumizi. Kwa hiyo yani nikaona kwamba siwezi kufanya maamuzi zaidi, imebidi nije kwanza nikueleze hili tatizo. Kama una la kunisaidia uweze kunisaidia shemeji yangu, maana sikutegemea hali aliyokuwa nao zamani na sasa, kila kukicha anazidi kubadilika shemeji yangu. Kilichonileta ofisini kwako leo ni hiki, maana nimeona nikienda nyumbani kwako sitakukuta shemeji yangu.
Kumbe mwenyekiti ndiye anakupa kiburi eti? Nakuuliza, kumbe mwenyekiti ndiye anakupa kiburi. Sawa.
Bado hujasema. Mwana kulitafuta, Mwanakulipata utasema tu.
Nilizani sisi wanaume huwa ndio tunavuta bangi peke yetu, kumbe na wanawake mengine kama nyinyi huwa mnavuta bangi.
Kidole hicho bwana, usinisonte. Afu nishakwambia usinisonte ujue. Afu usininyime amani humu ndani.
Na kunyima amani? Hivi mimi na wewe ni nani anayemnyima mwenzake amani? Hivi lakini mke wangu, Lakini mke wangu, kwani hautaki amani?
Hebu niache huko bwana.
Wewe ni mwanamke wa design gani?
Hatuna amani.
Sasa hivi mambo yamehamia kwenye kausha damu.
Kausha damu? Mimi sio kijeba, mimi ni mmeo, kuwa na heshima basi.
Kati yenu kuna aliyeoa?
Ninataka kujua ni kitu gani ambacho kimekutoa wewe hapa kwenda kwa kakaangu kumaliza upuuzi wako.
Yeah. Yeah. Hatuna amani nyumbani na kazini, ugomvi mitaani, kama tuko vitani, ndoa zetu majumbani zishakuwa matatani, ugomvi majumbani, hakuna amani. Haki wapi haki? Haki wapi haki? Haki wapi haki? Yeah. Haki wapi haki? Haki wapi haki? Haki wapi haki? Yeah.